Mzuri tu hapo yenyewe
Hakuna mtu kuondoka. Madulu.
Karibu sana shangazi.
Asante sana za hapa.
Nzuri tu, sijui utokapo.
Huko anaendelea vizuri. Vipi nyinyi hapa mnaendeleaje?
Sisi hapa tunaendelea vizuri. Ila unajua shangazi bwana, kwenye swala la mapishi tu pale.
Ndio.
Pale ndo mtafaruku unapoanza pale shangazi. Mara oh, pika wewe bwana, mjomba mimi siwezi. Kwa sababu umerudi shangazi.
Ndio.
Itakuwa hamna shida, utamalizana nalo hilo.
Kwa hapo wala hata usijali.
Ndio.
Sababu nisharudi mwenyewe. Basi hamna shida. Mjomba wako nimemkuta?
Mjomba atakuwa kijiweni kule wanapokunywa kunywa kahawa kule. Kwa hiyo akirudi utakuwa kama umemsurprise hivi, akishangaa mke wake karudi atafurahi sema mjomba.
Ndio.
Tumeumbwa tili tili mateso mateso.
Mume wangu.
Kiwango.
Karibu mume wangu.
Shukrani, umerudi.
Nimerudi.
Wewe, habari za huko?
Nzuri tu utokako mume wangu.
Kwema kabisa. Wewe bwana, toka kwenye kiti cha toka.
Karibu.
Kiti kikajipo kwa ajili ya mjomba, unakaa kaa tu mshenzi. Kwani hamna wakubwa ni? Mke wangu umefika saa ngapi?
Nimefika muda muda kidogo mume wangu.
Bwana basi mimi nilikuwa juu kwenye masuala yetu ya kahawa yale. Bwana wewe umeshinda kuja kunifuata kuniambia kwamba shangazi yako amerudi.
Sasa bwana mjomba. Naweza nikakufuata kijiweni pale. Alafu wewe wakati wa kurudi labda ukawa mpita njia nyingine. Mimi nafika pale sikukuti mjomba, nitajuaje sasa kama ushafika nyumbani au umeenda sehemu nyingine?
Basi haina shaka. Mke wangu, hapa kuna tatizo kubwa moja.
Abe mume wangu. Ndio.
Huyu bwana hataki kuoa kwa nini?
Shangazi, inabidi uoe. Umri unazidi kwenda sasa.
Basi sawa. Huyu bwana afanya juu chini, wewe wache uzinzi. Umeelewa? Mke wangu mwenyewe endelee kupiga story hapa, mimi ngoja nikajipumzishe ndani.
Mume wangu ushafika, mimi nitabaki hapa nje kufanyaje? Twende mume wangu ndani.
Basi twende. Twende. Hakikisha wewe usije ndani. Uoe, sawa? Twende.
Tulia. Tulia. Watu tunaondoka nayo au sio?
Inuka wewe.
Wabebe huyo. Wa mzuri tu hapo yenyewe ona.
Naramati mwanangu.
Abe mama.
Kuna jambo nataka kukuambia, naomba unisikilize kwa makini sana. Hichi kijiji sasa hivi hakina amani hata kidogo. Sawa mwanangu? Kwa hiyo ninachokuambia kikuingie kwenye masikio yako, kikae kichwani kwako. Kuna vijana hapa wametokea wanaitwa vijana wa Udumba, ni hatari. Mwanangu nakujua. Mara sijui naenda kwa shoga yangu kuzurura zurura, nazijua tabia zako. Sasa hivi kijiji hakina amani hata kidogo. Inakupasa kukaa ndani na kutulia. Ukienda sehemu yoyote, hakikisha umemwaga mtu yoyote ndani, ikiwa ni mimi, wadogo zako, wote utoe taarifa ndio uondoke ili tuwe na amani. Sio hauonekani, hatujui ulikoenda. Kijiji hakina amani kabisa.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Nenda huko.
Niacheni.
Tulia wewe. Tulia. Tulia hapo. Tulia.
Niacheni.
Tulia. Hey. Masudi.
Mkuu, kazi uliotutuma 100% nadhani ishakamilika.
Safi sana vijana.
Kazi nzuri. Kazi nzuri sana. Mnaimuona mbele yenu hapa vijana mwenzenu katoka South, kwa majina naitwa Kifusi. Sawa? Ndio mkuu.
Mamjumbe, mimi kufikia msimu ujao.
Udumba. Udumba. Mjomba, si mambo yako haya mjomba.
Sogea hapa sasa. Wewe unataka kukimbia utakwenda wapi? Sogea hapa.
Mjomba. Mjomba mimi najua unajua macho macho mjomba bwana.
Niko vizuri. Subiri sasa, sogea.
Mjomba, mjomba.
Kwa kuna mtu kuondoka. Rudia hapo kwa chini. Geti. Geti. Toa. Fungua mlango basi. Ujinga. Wewe mkete. Eti basi maji yenyewe bwana. Ah. Angenikamata yule kudadiki zake. Alafu mjumbe ni mshenzi kukimbia ajui. Ah. Ah, maji ya kunywa kuna.
Nakunywa mjomba.
Umechota kwenye mtungi au kwenye ndoo?
Kwenye mtungi.
Ah, ndio maana baridi.
Ah.
Ala mjomba ya maji ni hifadhio. Wewe kapeleke ndani. Itakuja tuzungumze vizuri.
Haina shida mjomba.
Mjomba unakuniacha pale mjomba. Wale vijana ni hatari mjomba.
Ah.
Mjomba ule uoga mjomba, afu mtoto wa kiume mjomba, umeniachaje pale mimi mtoto wa kike na wale wauni mjomba?
Ah. Sasa mamjumbe, wakati pale wewe ulipokuwa unanisukumia mimi nisogee mbele, nikakuelewa kama hapana inabidi tufanyaje? Tupigane. Sina nikakunja mkono mataichima mjumbe.
Siwezi kukuamini tena mjomba, kweli siwezi kukuamini.
Sikiliza, tufanye leo tumepoteza mechi hii imekuwa bila bila. Sio sababu ya kupiga tu.
Hapana, siwezi kuamini tena mjomba, siwezi kukuamini.
Mjomba. Alafu bwana kuna taarifa niletewa bwana za bwana Mtanga bwana. Bwana Mtanga ananisambazia mimi kwamba mimi nimeachana na mke wangu. Alafu wakati hizo habari si za kweli kabisa. Na hicho ndo chanzo cha mimi pale kwenye kikao kufanya ugomvi. Kwa sababu nilimtafuta sana nikamkosa kwenye kikao ndo nikamkuta. Nikashindwa kujizuia nikafanya ugomvi.
Ah. Kwa bwana Mtanga ni mshenzi namna hiyo. Mama nikashangaa pale kwenye kikao, mara tulieni tulieni, kaja bwana Maduro kamrukia mtu kichwa, imepanda imeshuka, mara kaja ukaja wewe Cheche paka tuelewane pale. Kumbe sosi ni bwana Mtanga.
Ndio.
Na wewe taarifa amekupa nani?
Alinipa Mkechi.
Bwana mjomba, mimi ndo nilompa taarifa bwana Cheche. Na ukiangalia mjomba, katika hichi kijiji sina muda mrefu sana. Lakini bwana Mtanga tabia zake hata mimi mjomba sijazielewa na sijazipenda. Kutokana na mambo yake ya umbea, kutoa taarifa hapa kupeleka huku, yani hivyo tu mjomba, hata mimi yani mambo ya umbea umbea mimi sitaki. Ndio maana nikashindwa kuvumilia, nikaona kwanza nimfuate bwana Cheche nimpe habari ambazo mimi nimepewa na bwana Mtanga.
Yule Mtanga bana, mimi hajanishinda akili, najua namna gani ya kudeal naye. Kwa sababu tangu miaka hiyo niko na babake.
Baba.
Baba.
Kuna mtu nimemuona kule bondeni amelala uchi.
Uchi?
Ndio.
Uchi?
Ndio.
Jamani, mtu tukamwangalia.
Madulo.
Oya. Madulo.
Madulo huyu.
Madulo. Lakini bado anapumua mjomba. Anaweza kawepo mzima. Madulo. Madulo.
Imekuwaje imefika hapa? Uinweni, inueni.
Maduro, Maduro, Maduro. Ah. Yeye kuda. Yeye. Sio namuingiza ndani yule na mbafu mtu yuko uchi yule.
Yaani kijana, mbona kuja kwa kasi hivyo kulikoni?
Ah, bana nilipotoka huko pana usalama. Ah, unajua bana kipindi mimi napita pita kwenye harakati zangu huko, kama unavyojua vijana tunakujishughulisha. Nimekutana na yule mtoto amuita Maduro yule.
Maduro jirani yetu hapa.
Yule bwana ana ile michezo yake ajabu ajabu, mimi waga naisemaga bana, watu wanaona kama vile mimi mbea. Ile inaweza kaa nini? Mwendo anaenda.